ALI Kamwe ameamua kutupa jiwe gizani kwenda kwa mahasimu wao kwa maana ya Simba, na hii ni kutokana na sakata ama mzozo ambao ulikuwa ukiendelea kuhusiana na mchezaji Mohamed Damaro, ambapo klabu ya Simba ilisemekana kwamba imewasilisha shauri kwenda TFF wakitaka Yanga wakatwe pointi ambazo mchezaji huyu amecheza katika mechi zote za Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiamini kwamba anacheza kinyume cha sheria za soka hapa Tanzania, lakini pia FIFA. Tunafahamu ligi ya Tanzania inaruhusu wachezaji 12 tu wa kigeni, lakini Simba wao wanaamini kwamba Damaro ni mchezaji wa 13 katika klabu ya Yanga na kwamba Yanga imekuwa ikitumia wachezaji wote 13, na hivyo wakawa wamewasilisha shauri lao TFF. Sasa kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ALI Kamwe yeye amekuja na kuandika, yule mwanasheria uchwara wa Kolo anachoweza kukata pale Karume ni kiuno tu, sio pointi za wanaume. CAG wa boli hapa, akaweka emoji ya 5 akimaanisha nini? Kwamba Simba walimtumia mwanasheria wao kwenda TFF. Ametaja Karume hapa ambako ofisi za TFF zinakopatikana, na kisha akasema kwamba huyo mwanasheria anachoweza kukikata ni kiuno, sio pointi za timu ya Yanga. Sasa bado haijawekwa wazi, haijawekwa rasmi ni nini ambacho kimeendelea katika shauri hilo. Sio TFF, sio Yanga, sio Simba, wao wote hawajatoa taarifa yoyote ambayo inahusiana na hatma ya mchezaji huyu. Lakini ALI Kamwe amekuja ameposti hiki na kikiashiria pengine labda huenda hilo shauri labda limekuwa halina mashiko, ama labda pengine Yanga wameonekana hawana tatizo. Lakini sasa tunafuatilia na tunasubiri. Mama.